Mchambuzi SHAFFIH Dauda yeye anasemaje kuhusiana na ushindi wa Yanga Africans bana? Ameweza kuriposti posti ya mchambuzi ambayo ilikuwa inasomeka wananchi ndani ya robo fainali shirikisho huku wakiongoza usukani. Yanga Sports Club kwa kiasi kikubwa wamechanga vyema karata zao na kufanikiwa kukusanya alama zote 9 katika uwanja Benjamin Mkapa katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo walikuwa katika fomu bora sana, wachezaji wanacheza mpira mkubwa, wametumia vyema nafasi baada ya US MONASTR kuachia kidogo mianya. Licha ya mvua kubwa kunyesha leo na maji kujaa uwanjani, haikuwa tatizo kwa Young Africans Sports Club kwa kuwa kuweka mpira chini na kusambaza kandanda safi. For me sijawahi surprise na matokeo haya kutokana na mbinu ya benchi la ufundi la wana Young Africans Sports Club na maendeleo mazuri ya wachezaji wa Young Africans. Pia akiweza kusema hivyo, kwa hivi karibuni US MONASTR nimewafuatilia wanacheza counter attack na mpira wa juu. Leo Young Africans Sports Club wamefanikiwa kudhibiti na kuwapa nafasi utulivu wa Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pale nyuma kwa Yanga imewalipa sana, na Djigui Diarra kupata clean sheet. Shaban Juma na Joyce Lomalisa walikuwa wakipelekea pumzi ya moto muda mwingi US MONASTR, haswa katika kipindi cha mashambulizi yaliyoleta madhara kwa US MONASTR. Pale kati ya Khalid Aucho, Salma Abubakar na Yannick Bangala walivuruga sana mipango ya US MONASTR. Kennedy Musonda kwa upande wangu leo ndio nyota wa mchezo, akatengeneza nafasi moja na kufunga goli moja katika ushindi wa magoli mawili. Wachezaji wa Yanga wanacheza kitimu zaidi, kila mmoja na kuwa na mchezo bora leo, huku wakiwa hana pressure yoyote, wakijua zaidi muhimu ni alama tatu. Uchambuzi huo kuhusiana na mchezo wa Young Africans ambao wametinga robo finali confirmed. Here we go.